Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Karibu katika Cawabe Updates. Naam, baada ya jana taarifa kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania kuhusiana na kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kusema kwamba wamepokea taarifa zinazodai kutekwa kwa Humphrey Polepole kutoka kwa ndugu yake na ndugu zake pamoja na familia, na kwamba wao bado walikuwa wakiendelea kumsubiri Humphrey Polepole aweze kuripoti kwa ajili ya yale madai yaliyokuwa akiyatoa mtandaoni katika ofisi ya makosa ya jinai. Lakini leo kuna taarifa nyingine ambayo imeweza kutoka saa chache tu kutokea sasa, ambapo taarifa maalum iliyochapishwa katika ukurasa wa jeshi la polisi Tanzania ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi kama ilivyotoa taarifa yake jana Oktoba 6, 2025 kwamba limeanza uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na Agustino Polepole kuwa ndugu yao Humphrey Polepole ametekwa. Jalada la uchunguzi lilifunguliwa jana hiyo hiyo. Pamoja na kukusanya taarifa mbalimbali, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Agostino Polepole ili aweze kutupa ushirikiano wa kutoa maelezo ya uthibitisho wa shutuma alizotoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio hilo alilolitolea taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hii inaenda sambamba na kuthibitisha kuwa Humphrey Polepole alikuwa ni mpangaji ama mkazi wa nyumba aliyodai kuwa utekaji ulifanyika. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi, makao makuu ya polisi, Dodoma, Tanzania. Hii ni Cawabe News.